Kwa majina naitwa Erica Modestus Mwakilave, ni mkazi wa kijiji cha Lundamatwe. Mimi nashindwa kuelewa mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti na bunge lake anaendeshaje kijiji? Ni sheria ipi anayotumia kuendesha kijiji? Maana sheria ya serikali za mitaa inamtaka kila baada ya miezi 3 aitishe mkutano, asome mapato na matumizi na asome taarifa nzima ya kijiji. Wananchi tuipitie, tuidadafue, kama tunaikubali mwenyekiti aisaini, ndipo muhtasari ufike wilayani. Lakini kwa sasa kuna mwaka mzima sasa toka tulipoitishwa mwezi wa 7 mwaka jana, na ule mkutano ulikuwa haujaitishwa na mwenyekiti, ulikuwa umeitishwa na mheshimiwa diwani. Toka hapo hatujawahi itishwa mkutano. Kwa hiyo wananchi tuna kero, tuna mambo mengi tunayotaka kuongea na mwenyekiti na bunge lake. Tuwakute wapi kama waitishi mkutano mkuu? Tuwakute wapi? Tukikutana njiani watasema ni majungu. Shida yetu tunataka mkutano mkuu wa kijiji. Na mimi naungana na mjumbe aliyepita kwamba mkurugenzi taarifa anazotumiwa kutoka Lundamatwe, kijiji cha Lundamatwe, akaye akijua kwamba ni batili, hazijawahi pitishwa na mkutano mkuu wa kijiji, na hatujui hizo taarifa huwa wanaziandika za namna gani. Kama wananchi hatujawahi itishwa mkutano tukatoa kero zetu, tunatamani kijiji chetu kiwe kina maendeleo. Mimi peke yangu na uwezo wa kufikiria kwamba tungefanya hiki, tungefanya hivi kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu, lakini nikasemee wapi? Na je, mwenyekiti peke yake yeye ndo anawakilisha kule Katani, anatuwakilisha kwa ufahamu wa peke yake anaweza kusema yote ya wananchi wa hapa? Kijiji hiki kina zaidi ya watu 2,000. Ana uwezo wa kufikiria yote ambayo mimi nafikiria na mwingine anafikiria akawakilisha Katani. Kama hatuiti wananchi wake tukampa madini yetu na mwenzetu akawakilisha Katani, baada ya hapo tukapitisha tukaanza maendeleo, mwenzetu peke yake tu anaweza kuandaa yote ya Lundamatwe yanayohusika na Lundamatwe? Shida yangu nataka mkutano, tunayo mengi, vifua vinataka kupasuka. Tunataka mkutano mkuu wa kijiji kabla ya serikali kuvunjwa, maana zikivunjwa tutamhoji nani? Hawa wageni wanaokuja hawaelewi kinachoendelea. Pengine nikachaguliwa mimi kuwa mwenyekiti, watu watanihoji mimi, mimi nakuwa sijui. Kwa hiyo tunataka mkutano kabla ya kuvunjwa serikali za kijiji, tunataka mkutano mkuu.
Kwa majina naitwa Ibrahim Sasi Mevele, ni mkazi wa kijiji cha Lundamatwe. Kwanza ninayo furaha kubwa sana uwepo wako mwandishi wa habari ndani ya kijiji hiki. Tunayo mengi ya kuzungumza, kubwa zaidi yapata mwaka mmoja na mwezi mmoja sasa hatujawahi kuwa na mkutano wa hadhara au mkutano mkuu wa kijiji kusomewa mapato na matumizi ya kijiji chetu. Yaani tasnia hilo lote inaashiria kwamba kwa nini muda wote umepita hatujasomewa mapato na matumizi ya kijiji chetu wala mkutano wowote. Kuna ubadhirifu uliopo ndani yao ambao unaendelea, hauhitaji hata maswali mengi zaidi, kwa sababu hakuna uendeshaji wa kijiji wa namna hiyo, kwamba ipite mwaka mmoja na mwezi mmoja hakuna mkutano wowote wa hadhara wala mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini niombe ndugu mwandishi wa habari, kama mkurugenzi anatusikia, sisi wanakijiji wa kijiji cha Lundamatwe tunaomba hili alifanyie kazi, na pengine tunaamini ujio wako leo hapa tunaweza kupata ufumbuzi wa haya yote. Kwa nini imepita muda mrefu, au tukapata ufumbuzi kwamba ndio uendeshaji, yani uendeshaji wa kijiji ndivyo ambavyo hata vijiji vingine vinaendeshwa kwa staili hii. Kwa sababu mimi naamini wao kwa mtazamo wao hakuna Watanzania wajinga. Sisi tunaelewa, na ndio maana muda wote huo hakuwepo mkutano wa hadhara au mkutano mkuu wa kijiji, kwa sababu wanajua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi sina mengi sana kuzungumza, nikuombe tu mheshimiwa mwandishi wa habari, tunayo furaha sana ujio wako. Kwa hiyo tuna imani kupitia hili pengine unaweza kupata ufumbuzi wa haya yote.
Mimi kwa majina naitwa Zaulo Musa Tendega, ni mzaliwa wa kijiji cha Lundamatwe. Ninaomba ndugu mwandishi wa habari, kutokana na taarifa hizi zinazosikika, mimi ni mwananchi, ninaomba taarifa hizi zifike kwa wahusika ili kwamba siku ya siku tuje tufanye mkutano kama walivyozungumza wenzangu wa nyuma kwamba yani kijiji hiki kilikuwa kimefunikwa, kilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa hayazungumziki kwa sababu ya uongozi ambao tumekuwa maanake Tunasikia kwamba kuna wengine viongozi wanasema walipita bila kupigwa, labda pengine kutokana na haya ndio yaliyosababisha kwamba yani kuwe na usiri, yani kuna usiri ambao umefanyika ambao unatokana na yale waliolalamika wenzangu kwamba kuna mambo mengine ambayo sisi wananchi tulikuwa tunategemea kwamba tusomee mapato na matumizi, matokeo yake yalikuwa yasomi mapato na matumizi kwa sababu ya uongozi tuliochagua katika kitongoji cha Lundamatwe yamkini ulikuwa dhaifu. Sasa kama uongozi huo ulikuwa dhaifu, kuna mali za wananchi ambao walishiriki moja kwa moja, wengine kutoa michango, wengine kujitolea kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa hizo nguvu, kuna watu wachache wamehujumu, wako hapo chini kwenye ofisi ya kata hiyo, maana yake wao wananeemeka wao wachache, lakini wananchi ambao ni wengi tunaendelea kulalamika kama hivi.
Kwa majina naitwa Adamu Amosi Kabogo, na ukifika Viwenge kunipata zaidi wanapenda kuniita askofu. Lakini nini nataka kuzungumza yaliyojiri kwenye hiki kijiji. Aidha nitazungumza sekta tatu. Naomba nianze na idara ya maji. Kwenye idara ya maji imekuwa ni kero sana kwenye kijiji cha Lundamatwe. Kwa nini imekuwa ni kero? Mradi huu ulivyokuja 2018 wanakabidhiwa wanakijiji, mradi ulikuwa na fedha ambazo wananchi tunakabidhiwa, zilikuwepo zile fedha. Lakini wakati kamati tendaji iliyoingia kufanya kazi hii idara, toka mkandarasi anakabidhi huu mradi kwa wananchi, hakuna kituo chochote kilichoongezwa, na imekuwa ni kero, maji yanakatwa ovyo pasipo taarifa yoyote. Lakini wakati huo fedha zinatolewa, wananchi wanatoa kwa ajili ya maji, tofauti na bili zilivyo. Na ishu kubwa ambayo kwa sasa ambayo inaendelea, kina mama wanaouza migahawa na matumizi mengine, maji yanapokatwa ni hatari kwa afya, ni hatari kwa kina mama wanaofanya biashara za mama ntilie. Lakini changamoto kubwa kwenye huu mradi wa maji, tulipigwa fedha kwenye kamati ile. Mheshimiwa diwani wa kata ya Ilole John Mkonda alithibitisha hili kwamba tumepigwa fedha zaidi ya milioni 4 kwenye idara hii ya maji. Lakini wakati huo na watuhumiwa wanafahamika na wapo, hajashughulikia lolote. Tumelalamika, tumemlalamikia, na mkutano wake wa mwisho tuliomlalamikia John Mkonda ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 4 2023. Na ndugu mwandishi wa habari, ninachotaka kukuambia, toka tarehe hiyo diwani ameita na kututhibitishia kwamba tumepigwa kwenye maji, hakuwahi kuzungumza na sisi. Mbali aidha nikaja kulikumbushia alivyokuja mkuu wa wilaya, ni nafikiri ni mwezi wa 5 tarehe 12 2024, nikaelezea ile fedha tuliyopigwa kwenye idara ya maji. Akajitetea kwamba kirahisi tu, yani diwani anajitetea kirahisi tu, sijui wao shughuli zao za kimaendeleo kwenye hiki kijiji wanazifanyaje pasipokuwa na mikutano yoyote. Hakuna mikutano yoyote, hakuna taarifa zozote, lakini kwenye michango wanapita. Yani watu wanakutana na kibaya ambacho tunakiogopa kwenye huu mji wa Viwengi. Viwengi ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Sasa kuna wafanyabiashara ambao wanafungua maduka sasa hivi ndio wanaofuatwa kuomba michango, na kama hawatoi kutishiwa kwamba mtaondoka. Sasa michango yoyote, kiwango cha fedha chochote, huwa ni mkutano mkuu wa kijiji ndio unapanga kwamba nguvu kazi iko ni ngapi kwenye kijiji, ni tunataka kutengeneza mradi gani, unagharimu kiasi gani, tuugawanye vipi kwa wananchi.
Kero kubwa ya hiki kijiji, kiukweli tunasikitika kwamba hatupati mikutano kwa muda mwafaka. Kero yangu kubwa sana ambayo tulionayo sana, tunafika sehemu kwamba tunakosa hata sehemu pa kusemea, tutasemea wapi? Kwa sababu mkutano ambao ulikuwa umeitishwa wa mwisho uliazimia kwamba kijiji chetu cha Lundamatwe hakina afisa mtendaji. Afisa mtendaji aliyopo amekaimu mamlaka, yeye ni afisa kilimo. Sasa tunatakiwa tupate afisa mtendaji wa kijiji cha Lundamatwe ambaye tuna uwezo wa kuhoji maendeleo yetu tutayapateje, na inawezekana kwamba afisa mtendaji anaweza kujitetea kwa sababu yeye sio future yake. Sasa toka hapo mpaka leo Ni habari za hapa pale pale pale, hatuna mikutano yoyote. Haya masuala yetu sisi twende tukazungumzia wapi? Kwa hiyo tunaomba serikali itambue kuanzia kijiji mpaka taifa kwamba kijiji cha Lundamatwe kina mambo mengi sana, wananchi wake wana mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na yanayohusiana na maendeleo ya kijiji, lakini hawana sehemu ya kusemea. Wenye viti wapo hawana kazi, na wajumbe wake wapo hawana kazi. Kazi ukitaka kumuona mjumbe au mwenyekiti amekuja kudai nani kuna nani fulani ambayo yani mahitaji fulani ambayo yanakuja yanazungumzika, lakini nayo hata ukihoji kwamba sasa wananchi tunachangia hii michango, je, inatumika kwenye nini? Wanakuambia kuna sehemu tatu, figa hizo tatu ambayo ni shule ya msingi, kuna zahanati, kuna shule ya sekondari. Hasa unajiuliza, serikali inasema huko inawekeza, bado wananchi tena tunatakiwa tutoe chochote. Hiki chochote tunachokitoa basi tuone kwamba tunachoenda kwenda kukifanya kwenye serikali, kwenye sekondari ni nini, tunachoenda kwenda kukifanya primary ni nini, tunachoenda kwenda kufanya zahanati ni nini. Lakini tunakuta zahanati toka ilivyokaa, sekondari toka ilivyokaa, na kama kuna mengineyo ina maana yametoka na nini, tunaambiwa kwamba ni mapato, ni serikali imekuja imefanya pale maendeleo.
Jina yangu matatu, naitwa Staloni Andrea Kiteve, ni mkazi wa kijiji hiki cha Lundamatwe, kitongoji cha Rusaula. Mimi ni mwananchi. Zipo changamoto nyingi sana ambazo kama wananchi wa kijiji cha Lundamatwe tungetamani na tunatamani serikali pamoja na viongozi wanaohusika waweze kuzipatia ufumbuzi, hususan kwenye kijiji chetu cha Lundamatwe. Ni kijiji ambacho kina vitongoji 7, lakini katika vitongoji hivi ni vitongoji vinavyokuwa kwa spidi sana, lakini kasi ya maendeleo yake haionekani moja kwa moja kwa sababu vitu vingi vilivyokuwa vimeanzishwa na serikali iliyopita ndivyo ambavyo viko mpaka sasa. Serikali iliyopo imekuwa ikikusanya michango, imekuwa ikikusanya kodi tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Kwa nini tunasema haya? Majibu yote haya maswali yalikuwa yanatokana au yanajibiwa kwenye mikutano yoyote ya hadhara au mikutano mikuu ya kijiji, ambayo mikutano hiyo ya kijiji haijawahi kuitishwa ni yapata mwaka mmoja na mwezi mmoja sasa. Namaanisha toka tulipoitishwa mwezi wa 7. Tunajiuliza maswali mengi. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilolo, ripoti yake ya kila baada ya miezi 3 huwa anapelekewa ripoti ya aina gani ikiwa kwenye kijiji hakuna mikutano inafanyika? Lakini pia tunashuhudia tu michango mbalimbali inakuwa ina vitongoji wanapita mitaani wanakusanya, alafu sasa ili kujua michango tunayochanga, mapato yanayopatikana na matumizi yake, tunaenda kuyajulia wapi kama mikutano ya hadhara haitishwi? Sasa hivi tunakuelekea ni uchaguzi wa serikali za mitaa unaenda kuanza siku za usoni. Serikali za vijiji zinaenda kuvunjwa. Je, serikali za vijiji zinapoenda kuvunjwa, wananchi hawajapata majibu ya maswali yao ambayo wangeyaelekeza kwenye mikutano ya hadhara. Mikutano haipo. Tulitoka kama wananchi kadhaa tukafika ofisi ya kijiji ili kupata suluhisho la mikutano. Tulimfuata mtendaji wa kijiji tukamuuliza kwamba mheshimiwa mtendaji, tunaomba tuambie kama wananchi sasa tumechoka kusubiri, tuambie mikutano ya hadhara ni lini? Yapo mambo mengi ambayo tunasikia yanafanyika ambayo tutamani majibu yake yapatikane kwenye mikutano. Akatuthibitishia mikutano ya hadhara ipo na itakuwepo. Nikamuuliza swali mtendaji wa kijiji, mtendaji, unaponithibitishia kwamba mikutano ya hadhara ipo, je, isipoitishwa tutaamini kwamba umetudanganya? Akaniambia kwa kweli hapo nashindwa kujibu jibu hilo moja kwa moja kwa sababu mimi sio mwenye mamlaka ya kuitisha hiyo mikutano. Nikasema kwa hiyo mwenye mamlaka ni nani? Akasema hapo labda mwenyekiti wa kijiji. Wananchi, baadhi ya wananchi tulifunga safari mpaka mwenyekiti wa kijiji nyumbani kwake. Tukamfuata, tukaongea naye na akatuthibitishia kwamba kwa siku ile ilikuwa ni siku ya Jumatatu, akatuambia kesho Jumanne kutakuwa kuna kikao cha kata ambacho kitahudhuriwa na mheshimiwa diwani. Moja ya ajenda itakuwa ni uvunjaji wa hizo serikali za mitaa pamoja na hii mikutano ya hadhara, tutatoa taarifa yake. Toka siku hiyo ninapokuambia ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe ya 27 mpaka napozungumza hivi hakuna taarifa yoyote. Nilipotoka pale baada ya siku mbili nilimpigia simu kitongoji wangu, kwa maana ya kiongozi wangu wa mtaa, nikamuuliza vipi, una taarifa yote ya mkutano wa hadhara? Akasema kwa kweli hilo siwezi kujibu kwa sababu hakuna mkutano wote wa hadhara ambao tumearifiwa.